Wakimbizi ambao wanatoka nchini kwao kuja nchini kwetu kwa ajili ya usalama wao. Kuna wengine wanapitia mgongo huo huo kwamba ni wakimbizi lakini wanakuja kwa nia mbaya. Ni waandishi wa habari, ni mashahidi, utaona yale maeneo ya Kagera, Kigoma, Katavi. Utakuta wakati mwingine uhalifu unakuwa mkubwa sana na wanaoshiriki pale unakuta ni wenzetu wanaojiita wakimbizi. Kwa hiyo tumekuwa miaka mingi tunashirikiana na wenzetu shirika linalopambana linaloshughulikia wakimbizi UNHCR kuhakikisha kwamba wale ambao wanakuja nchini kwa nia njema tunawasaidia na wanawasaidia, wanawapa elimu, wanafanya nini. Lakini wale ambao wanakuja kwa nia mbaya tunawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Lakini wenzetu hawa tumesaini nao makubaliano, wametusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kuna baadhi ya vituo wamejenga, kuna baadhi ya mitambo ya maji wamesaidia. Wanapenda sana kusaidia jamii inayowazunguka. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kuwashukuru sana sana. Na hasa ndugu yangu mwakilishi wa UNHCR ni mgeni, lakini tumepokea ya magari 10 si haba, tutayapanga yale maeneo ambayo tunajua kuna uhalifu mkubwa zaidi kuhakikisha kwamba inasaidia Watanzania lakini pia inasaidia wakimbizi. Maana kwenye makambi ya wakimbizi lazima kuwe na usalama. Na wanaokimbia kutoka nchini kwao bado wana maadui. Kuna watu wanataka kutoka kwao kuja kuwachukua kwa nguvu, wanataka kuja kuwadhuru. Kwa ni lazima tulinde yale makambi na tunajitahidi kulinda makambi. Yeah, ukishasema wewe ni mkimbizi manake ni mkimbizi kwa mujibu wa sheria. Na unapokwenda nchi yote kwa ajili ya kutaka usalama, ni lazima ufuate sheria za mahala pale. Ni lazima ufuate sheria za nchi zile. Usipofuata zile sheria manake wewe tayari ni mhalifu. Na ukimbizi sio kinga. Ukishakuwa mhalifu kama ni ujambazi, tutakushughulikia kama jambazi mwingine. Niwaombe sana, bahati nzuri yale makambi yote nimeshapita, nimezungumza nao. Niwaombe sana wasio wahalifu. Niwaombe sana wakae kwa amani, wafate sheria. Na mbaya zaidi wakati mwingine wanakwenda nje ya mipaka yao. Unajua maeneo mengi hatujaweka uzio, lakini maeneo ya wakimbizi yanafahamika. Kwa hiyo wasitoke kwenye maeneo yao ya wakimbizi wakaingia kwa wananchi bila ruksa. Kana kikuta mkimbizi una bunduki, nitakushughulikia vizuri sana ili kurudisha kwenye mstari.
The money that we spent here is really not important. What is important is the effort and the sacrifices of the people of Tanzania, of the government in accepting and maintaining refugees in their territory for over 60 years now, more than the independence of the country, as I said. And this comes with a lot of sacrifices. One, environment. Environment, we haven't talked about the environment, but really hundreds of thousands of refugees have an impact on the environment. And secondly, as the Inspector General said, on security. And we are stretching the capacity of the Inspector General in making sure that security also extends to the refugee hosting areas. And why am I saying stretching? Because 221 police officers in that area alone is a lot of people. It's not in all areas that you have so many police officers to provide security. So we acknowledge that it's very heavy on the government of Tanzania, and that's why the High Commissioner told me to come and donate this. As I said, the value is not important. What is important is the gesture of the country, is the patience of the country, is the resources that the country puts at the disposal of refugees. Remember, they are using firewood. Those are resources that we should actually account for. There is a value to it. Water they use. There is a value to water. We pay water. They don't. What does it mean? It means that the country is actually using a lot of resources, a lot more resources than the ones that we bring here.